Dhati kabisa ninaomba nimshukuru sana ndugu yangu Daktari Amina Msengwa, mtakwimu mkuu wa serikali, na nimtakie heri katika maadhimisho haya. Najua kanda zote leo zinaazimisha, lakini nimpongeze kwa maandalizi mazuri ya kikanda ambapo tunafikia watu wengi kwa wakati mmoja. Nimshukuru sana. Lakini nimshukuru pia yeye na timu yake kwa namna ambavyo siku hii wameipanga. Haikuwa ni siku tu ya kufurahi, kuimba na kucheza, lakini ni siku ambayo ina darasa ndani yake. Nimeona kuna mada zaidi ya 4 pale. Sasa zitakapotolewa hizi mada, ina maana ina cement, watu walioshiriki hawatatoka tu na kufurahia siku, lakini watatoka wameongeza ujuzi kuhusiana na swala zima la takwimu na umuhimu wake kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo kama nilivyosema, mmekaribishwa sana mikoa yote kwa niaba ya wananchi, mmekaribishwa mkoani Singida, ndugu zetu mliotoka Morogoro, Iringa, Dodoma, Manyara, karibuni sana. Nimefurahi sana kumuona leo kaka yangu Milinga. Nakumbuka tulikuwa tukipambana kuhakikisha kwamba Wanairinga wanahesabiwa. Karibu sana. Naona unazidi kuwa kijana. Takwimu oye! Takwimu safi. Na wengineo hata ndugu zangu kutoka kule Morogoro, karibuni sana. Lakini pia kama nilivyosema kwamba leo tarehe 18, na kama alivyozungumza mtakwimu wetu wa mkoa kwamba kila mwaka tunaazimisha, na leo tumekuja kuazimisha. Nimefurahi sana kuona mmegusa kundi la wanahabari, na katika mawasilisho manne kuna wasilisho mahususi linalohusisha wanahabari. Kundi hili ni wadau muhimu sana, kwa sababu tutazungumza we, lakini kama sio wao kufikisha ujumbe kwa Wanasingida, kama sio wao kupeleka ujumbe Tanzania, tutakuwa hatujafanikiwa. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa namna ambavyo mmewajumuisha katika tukio hili muhimu, na naamini kabisa sina shaka nao kazi wataifanya. Lakini niwapongeze kwa kauli mbiu nzuri inayosema kuongeza ubunifu katika matumizi ya takwimu na taarifa ili kujenga jamii jumuishi inayojali haki, amani, maendeleo kwa Waafrika. Kwa kweli kama huna takwimu na ukaelewa makundi yako vizuri kwa namba, wakati mwingine unaweza ukapanga mipango ambayo haitawajumuisha. Lakini ukishajua makundi kwa namba, hata mipango yako utaipanga kwa uwiano. Kwa hiyo ni kauli mbiu mahususi lazima tutembee nayo katika ngazi zote kuhakikisha kwamba tunatumia takwimu vizuri, tunazidadavua na kuziwekea malengo na mipango mahususi ambayo inakuwa jumuishi kwa makundi yote katika jamii. Lakini kauli mbiu yetu hii sio kwa ubora na uzuri tu, bali inaenda sambamba na mabadiliko ya sasa ya ukuaji wa teknolojia na ubunifu yaliyobainishwa katika malengo endelevu ya maendeleo SDGs ya mwaka 2030. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujidai nayo, ukiangalia hasa kwenye lengo letu namba 9 kuhusu mambo ya viwanda, ubunifu, miundombinu. Haya yote hayawezi kutokea kama hatuna takwimu sahihi. Ndugu wageni waalikwa, ninafahamu kwamba ofisi yetu ya Taifa ya Takwimu inatekeleza mpango mkakati wa pili wa kuboresha, kuimarisha takwimu Tanzania, wenye lengo la kuimarisha mifumo ya takwimu na taarifa za kiutawala kwa ajili ya kutayarisha takwimu kwa gharama nafuu na pia kuwa endelevu. Hivyo nachukua fursa hii kuwakumbusha kuwa utoaji wa takwimu bora iwe msingi muhimu kwetu sote katika kukabiliana na mabadiliko haya. Takwimu ni maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo pale unapokuwa nazo hakikisha ni sahihi na unazitoa mahala sahihi ili ziweze kutumika kwa usahihi, ziweze kuleta mipango sahihi itakayokuwa na matokeo sahihi. Takwimu oye! Lakini pia nimeelezwa kwamba katika maadhimisho haya mawasilisho yatatolewa, na bahati nzuri mmelipitisha, na tutagusa angalau idadi ya watu, na hasa katika mkoa wa Singida imekuwa kama mfano, na hii itatuonyesha ni namna gani kwa kweli tunaongezeka kwa mwaka na mipango yetu iweze kuendana na kasi la ongezeko la watu, kwa sababu tunaongezeka, lakini sisi wote ni mashuhuda, kuna mambo mengine hayaongezeki na mengine yanapungua wakati tunaongezeka. Kwa Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tuna takwimu sahihi ili mipango yetu iweze kuangalia hali tulizonazo katika dunia, katika nchi, katika mkoa. Kwa hiyo niwaombe kwa dhati muifuatilie sana au mzifuatilie sana mada hizo au mawasilisho hayo kuhakikisha kwamba tutakachotoka nacho basi kinaenda kuwa chachu ya maendeleo katika mikoa yetu. Mimi kama kiongozi na msimamizi wa shughuli za serikali ni waahidi, lakini sio tu ahadi, mimi ni muumini wa takwimu. Wale walioko karibu na mimi wanajua mimi huwezi kuniletea mpango ambao hauna takwimu. Huwezi kuniletea mpango ambao unaelea tu, nitakwambia bezi ya mpango wako iko wapi. Kwa hiyo lazima tukumbushane, tunapokuwa tunaandaa mipango yetu lazima tuangalie takwimu zetu. Tunapokuwa tunaandaa taarifa zetu, lakini lazima tuzitoe kwa namba. Ndio unakuwa na taarifa nzuri, taarifa jumuishi, taarifa ambayo inapimika. Hata mwenzako akitaka kujua umeenda mbele au umeenda nyuma, basi anaipata kupitia taarifa yako. Sije ukasema tu kiwango cha elimu kimepanda katika mkoa. Kimepanda vipi? Umeanalyze takwimu zako vizuri? Ni kweli kimepanda au kimeshuka? Sijui chakula kimeongezeka, tuna chakula maradufu, wakulima hawana hata pa kuweka. Lakini umeangalia idadi ya watu tulionayo, umeangalia mahitaji yao kwa siku na kwa mwaka. Kwa hiyo takwimu ni maisha yetu ya kila siku. Takwimu ni kila unapokanyaga, unaponyanyua mguu ni takwimu. Hata kutembea lazima ukalkulate kutoka pale mpaka pale, naweza nikatumia hatua ngapi? Je, niende katika muondoko upi? Nifike kwa muda ambao nimeambiwa, si ndio jamani? Lakini hata gari huwa tunaangalia ni speed, naenda kutoka Dodoma kwenda wapi? Singida. Saa 3 natakiwa nimefika kilomita 260. Nitumie kiasi gani cha mwendo hapa ili niweze kufika kwa wakati? Lakini sio mwendo tu. Je, nitakuwa salama? Waendesha pikipiki, boda boda, bajaji. Yaani huwa tunatumia namba wakati wote wa maisha yetu. Lakini hata tunapokula mezani huwa tunakula kwa takwimu. Uongo kweli? Tuko 10 hapa, nikiangalia huu ugali unatutosha, nile robo au nile nusu? Wakati mwingine hatusemi, lakini ndio maisha ya kila siku hayo. Kwa hiyo mimi niseme hongereni sana kwa siku hii. Hii ni siku yetu sote, na napenda niwapongeze sana kwa maandalizi ya mkusanyiko hili, na nimalizie kwa kuwashukuru sana kwa kuniita na kuwa mgeni rasmi siku ya leo. Mmeniwezesha kukumbuka kwamba tunaishi katika takwimu, lakini kunikumbusha na siku hii adhimu kabisa ya takwimu. Lakini vile vile nimepata fursa ya kuona ndugu, jamaa na marafiki kupitia kikao hiki, lakini pia naondoka na mimi nikibeba takwimu mabegani kwamba katika mipango yote lazima tuhakikishe takwimu zinatumika. Mpongeze sana tena Ofisi ya Taifa ya Takwimu, kwa kweli imetusaidia sana kwa takwimu ambazo mmeshazitoa. Sisi siku zote hapa ndani zimetusaidia katika kuweka mipango yetu. Tunaomba muendelee hivyo, na sasa hivi tunaweka mipango ya kisayansi kabisa kwa sababu tuna uhakika wa takwimu tulizo nazo. Takwimu ni bora, takwimu ni elekezi, lakini takwimu ambazo zinatupa picha halisi ya jamii tulionayo. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Niwatakie siku hii adhimu iwe siku njema kabisa, lakini siku ambayo inaenda kuamsha ari na kasi ya matumizi ya takwimu bora kwenye jamii. Asanteni sana.
Jamani, makofi mengi.